Yes, Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Ongeza tena makofi mazuri kwa ajili ya Mungu wetu. Oh yes, hallelujah. Amen, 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 amen. Ni mwendelezo wa ujumbe wetu katika vichwa tofauti tofauti. Wiki iliyopita tulisoma kwa waliokuwepo, ukiweza kurekodi kupitia simu yako, rekodi ni sio dhambi. Waliokuwepo Jumapili tulifundisha ujumbe unaosema kupindua jeshi la kimashetani, na tukaangalia tukatazama namba moja, jeshi la kimashetani lipo katika sehemu kuu mbili. Tukaangalia lipo kimwili, lakini pia lipo kiroho. Tukaangalia sehemu zipi jeshi hili linatawala, lakini pia namba tatu tukaangalia Mungu ametuumba sisi kutawala katika maeneo yale yale ambayo haya majeshi ya kimashetani yanatawala. Na leo tutaendelea tena na mbinu za kupindua jeshi la kimashetani. Hebu sema amina kama tuko pamoja. Tuseme tena amina kama tuko pamoja. Ukiona mbele yako kuna kiti kipo wazi, basi hicho ni kwa ajili yako. Yaani ukiona tu mbele yako kuna kiti kipo wazi, hicho ni kwa ajili yako na si kwa ajili ya mtu mwingine. Na jipigie makofi na vigelegele kwa moyo wa utiifu kabisa. Na wakati huo tutakwenda kusoma neno la Mungu katika ile Mathayo sura ile ya kwanza, Mathayo sura ya 4, Mathayo sura ya 4, alafu ule mstari tutasoma wa 10 mpaka ule wa 11. Mathayo sura ile ya 4 tutasoma ule mstari wa 10 mpaka ule wa 11. Bwana Yesu asifiwe.
Tasoma katika jina la Yesu. Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake. Kisha Ibilisi akamwacha, na tazama, wakaja malaika wakamtumikia.
Hebu sema na mimi, mbinu za kupindua majeshi ya kishetani. Kama ni mtu mmoja vile, kwa sauti nyuma yangu rudia, mbinu za kupindua majeshi ya kimashetani. Kama vile amesema wawili watatu, tuseme tena nyuma yangu, mbinu za kupindua majeshi ya kimashetani. Alafu rudia tena kusoma ule mstari wa 10 na wa 11 kwa sauti nzuri kabisa.
Ndipo Yesu alipomwambia, nenda zako Shetani.
Nenda zako shetani. Hebu sema nenda zako shetani. Kwa sauti ya juu, nenda zako shetani. Alafu sema, Bwana Yesu, asubuhi ya leo baada ya kupata ufahamu huu, takwenda kumkimbiza shetani kama jinsi Yesu ulivyofanya, ukamwambia shetani, nenda zako shetani, nenda zako shetani. Makofi na vigelegele kwa Mungu wetu, haleluya. Oh Jesus, makofi na vigelegele katika jina la Yesu.
Makofi na vigelegele kwa Mungu wetu aliye hai. Haleluya! Haleluya! Hebu sema nenda zako shetani. Sema nenda zako shetani. Kama yuko nyumbani kwako sema nenda zako shetani. Kama anafuatilia afya yako sema nenda zako shetani. Kama anafuatilia nyumba yako sema nenda zako shetani, katika jina la Yesu. Maandiko anasema baada ya Yesu kumfukuza, unajua neno la Mungu nasema mpingeni shetani naye atafanya nini? Naye atafanya nini? Hebu tusome mstari tena, waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 vile. Waraka wa Yakobo, kama unaweza kurekodi rekodi, kwa sababu message hii inataka kumtengeneza mtu mmoja hajue ulimwengu wa kiroho vizuri. Waraka wa Yakobo 4:7. Waraka wa Yakobo 4:7. Waraka wa Yakobo 4:7. Haleluya, haleluya, haleluya. Waraka wa Yakobo 4 mstari wa 7.
Inasema, basi mtiini Mungu,
Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia.
mpingeni Shetani, naye atawakimbia.
Hebu sema maneno, basi mtiini Mungu, basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Nakwambia msimu shetani atakimbia mwenyewe katika jina, atakimbia katika jina la Yesu. Nasema atakimbia kwa jina la Yesu. Awe anapenda awe hapendi, sharti akimbie kwa mamlaka ya jina.
Amen.
Hebu sema fire, fire, fire. Maandiko anasema baada ya Yesu kumwambia nenda zako shetani, akaona haya sasa, akaanza kuondoka. Wakati anaondoka, maandiko anasema mstari wa 11, wakaja malaika wakamtumikia. Hii ni zamu ya kutumikiwa na malaika katika jina la Yesu. Ni zamu yako ya kutumikiwa na malaika. Huenda ulitumikia magonjwa, ukatumikia mabaya, ukatumikia mambo ya ajabu ajabu. Sasa na wewe ni saa ya kutumikiwa katika jina la Yesu. Ongeza makofi na vigelegele kwa Mungu wetu aliye hai.
Amen. Amen.
Nisikilize nikwambie, ujumbe huu nitaufikisha kama ni miaka 10. Mungu akiniambia usitoke, sitoki.
Amina.
Sema amina. Ikiwa watu wanajifunza ulimwengu wa giza, wanaweza